Wananchi.
Safi, mambo.
Poa, uko vizuri?
Niko fresh.
Pole na matokeo bwana.
Ah, kawaida tu.
Matokeo ya leo yameumiza kwa kiasi gani?
Yametuumiza sana kwa sababu mechi yenyewe ya maelekezo. Angalia kama umeangalia mpira, lakini referee hakuwa fair. Mambo mengi yani anapeta kwenye wachezaji wa Azam wakifanya faulo, yeye anapeta. Kwa sababu wao washapanga matokeo yao, ndio kilichotokea uwanjani.
Unadhani ni sehemu gani pengine refarii hakuwa fair kwenye mchezo wa leo?
Kwenye mazambi, yani kwenye faulo. Kwenye faulo nyingi anapeta. Sisi tukifanya faulo kidogo mchezaji anapewa kadi. Mchezaji akienda kuongea na refa anapewa kadi. Sasa hiyo sio fair. Refa lazima usemwe, watu lazima akemee.
Kadi nyekundu ya Baka mnasemaje?
Ile kwa sababu alikuwa yani kwanza alikuwa sio mtu wa mwisho kwa sababu Boka alikuwa ashatangulia. Ila kwa sababu ni maelekezo ishatokea, haina shida. Kufungwa ni sisi tuko kileleni.
Ushindani wa ligi umekaje sasa hivi? Mna tofauti ya pointi 2 na anayewafuata mtani wenu.
Huyo Kolo kwanza hawezi kutukimbilia tena, naye anapigwa mechi inayokuja.
Kweli?
Mimi si nakwambia nitafute.
Na KMC mchezo unaofuata.
Nitafute soma jina, alafu baadaye nitafute.
Nimekuona vizuri.
Kama sio kumwaga maji yao ya uchawi leo hapo.
Na nani hao tena?
Au mpaka tuonyeshe picha.
Ne?
Tunazificha hizo. Haya maji yao waliomwaga bado tulikuwa hatujagundua mapema. Na sisi tungemwagia ya kwetu.
Waambie nani yupo kileleni mpaka leo hii.
Ndio hicho, sisi tunapigwa na upepo huku.
Kufungwa na mfungwa, nani yupo kileleni? Wana nafasi ya tatu karudi.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.
Wana nafasi.
TV3. TV3. Game on.